Nishatoa maamuzi ya kuacha, lakini nilikuwa na test mtambo wa hawa vijana ni waone wamekakaaje, maana wana matusi sana. Sasa toka nilivyochukua fomu nikaona wakaanza kuanza kutokana wao wenyewe kwa wenyewe, nikaona discipline imefanya imerudi. Kwa kuwa discipline imerudi, na mimi sikujiandaa kuja kugombea. Nimeona tu kuunganisha, mimi nia yangu ni kuunganisha Rorya. Elimu yangu darasa la 7, hao wote ni wasomi. Kwa hiyo wote hao wanajua huwa nakalia kwenye nafasi yao. Kwa hiyo ni bora mimi nitoke, alafu sasa Rorya iwe moja. Najua yeyote hapa atakayeshinda wote tutakuwa na mshikamano. Na mfano huo nimechukua kwa rais wetu JPM. Tunaona anavyofanya kila siku na yeye kule kwenye ngazi zake za juu. Anaweza akachukua mtu kutoka kwenye upinzani akaleta, akafanya, amerudisha mzee Sumaye, amerudisha mzee Lowassa, amerudisha watu wengi tu pale. Kwa hiyo hawa nao nimerudisha kinamna. Wote hawa ndio wanao wapinzani wa Rorya, wote hao. Karibia 90% wote ndio wapinzani. Kwa hiyo nimeona tusijenge upinzani Rorya, Rorya iwe moja, mimi niwe nje ili atakayepatikana tuje tuungane kufanya nini? Kumuuza. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Lingine la msingi, nataka nichukue fursa hii kwa uzito wa pekee kabisa kukupongeza Lameck Okambo Airo kwa uamuzi ulioufanya. Uamuzi huu unaenda kukupa baraka, unaenda kukupa heshima, si ndani ya Rorya tu, si ndani ya familia yako tu, bali ndani ya Rorya pamoja na taifa zima.
Mimi ni kati ya mtu ambaye nilifurahi sana baada ya kumuona mbunge anayemaliza muda wake amechukua fomu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa niko tayari, samahani kwa lugha hii, aje tembo aje sisimizi, mimi ningenyoka naye. Kwa hiyo kwa hii na mimi ni mmoja ya watu wanaosikitika kwamba umeachia mapema sana, lakini itoshe kusema asante kwa uamuzi wa busara. Hilo kiukweli limekuweka katika sehemu nzuri ya siasa, si tu Rorya, Tanzania nzima utakuwa ni wa mfano.
Kwa ridhaa yake mwenyewe kujitoa kwenye kinyang'anyiro. Sisi kwa upande wetu vijana tulitamani sana kwamba awepo kwenye kinyang'anyiro ili pia kwenye ushindani kila mmoja ni mshindi, lakini inapofika kwenye matokeo lazima tumpate mmoja. Lakini kwa ridhaa yake na kutambua nguvu ya vijana, nakupongeza sana mheshimiwa. Lakini usifikie hapo sasa, ukiwa kwenye kamati hii, angalia vijana. Vijana ni kuanzia 45 kurudi chini, na vijana ndio wengi hapa. Jana nilikuwa naangalia taarifa ya habari, vijana tumejitokeza kwa wingi sana.
Anayemaliza muda wake. Mbunge ameongea na akasema iliyokuwa kwenye moyo wake na kilichomsukuma kuchukua fomu, na akasema kuanzia leo anajiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kutetea kiti chake Rorya, na tayari barua yake ni hii hapa. Naomba Mheshimiwa mbunge.
Kwanza hii hapa. Bila kulazimishwa na mtu yeyote, mkurugenzi wa uchaguzi wilaya ya Rorya, ili kuunganisha Rorya. Naipenda sana Rorya. Vijana wamejitokeza wengi na wazee wetu, nakuwa naomba waendelee. Nawashukuru sana kwa miaka 10 mlioniamini. Nimekuwa mtumishi wenu, mmenituma. Kuna yale mazuri niliyoyafanya ndio hayo. Kama kuna mabaya mnisamehe. Helo lukamano.